الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، يا الله.
Bismillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذا اليوم المبارك وفي هذه الدقيقات المباركة سنعيش مع موضوع يقول فضل شهر الله محرم. إخوة الإيمان، نمحمد الله سبحانه وتعالى، namtake rehma na amani kipenzi yetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Biidhnillahi taala, katika siku kama hii tukufu, kwa hii muda ambayo kwamba mchache tuko nayo, katika hutuba yetu ya leo tutaishi na inwani ambayo inasema ubora wa mwezi wa Mwenyezi Mungu Muharram. Leo ni tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 1440 ya Hijra, wakati tuko tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2019. Kesho inaweza kuwa ni tarehe ya kwanza Muharram au inaweza kuwa ni tarehe 30 ya Dhulhijja. Biidhnillahi taala tumemaliza Dhulhijja ambaye tumefaidika na ibada tofauti tofauti ndani yake, kuid, kuchinja, kufunga, kufanya ibada nyingi. Vile vile tunaondoka katika ibada tunaingia tena kwa ibada nyingine. Hii mwezi wa Muharram ambao inaweza anza kesho, ni itakuwa ni tarehe ya kwanza mwezi wa kwanza mwaka 1441 katika kalenda ya Kiislamu. Je, katika hii mwezi ambayo kwamba ya Muharram nini inatakikana Muislamu afaidike nayo? Mambo gani bora ambaye yaweza patikana ndani ya mwezi kama huu ambao kwamba ya Muharram? Ndio leo inshallah taala khutba yetu. Ayuha almuslimun, Muharram ni moja katika miezi minne mitukufu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya kitabu chake alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala tuambia idadi wa mwezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia masiku ambaye Mwenyezi Mungu ameiumba mbingu na ardhi, kuanzia siku ambaye Allah ameiumba mbingu na ardhi hadi siku ya Kiyama ni 12. Idadi ya miezi ni 12 katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Minha, miongoni ya haya miezi 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne ambaye mitukufu.
ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukusa. Ndani yake kuna ibada tofauti tofauti, kuna khairat tofauti tofauti. Vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiboresha ndani yake, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza hata vita kutokea. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoenda Madina kapata watu wanapigana, watu wanazozana wakati nyingine, lakini wacha Waislamu, hata wakafiri ambao ni Wakureshi, wakafiri Wayahudi wa Madina, miezi kama haya ikishawadia, ikifika tu vita wanasimamisha. Ujue mwingine ndugu yake ameuliwa, mwingine babake ameuliwa, anataka kulipa kisasi, lakini Muharram imeingia, vita inasimama. Kafir mujrim anajua utukufu ya hii mwezi ambaye kwamba ya Muharram, pamoja na hizi miezi mitatu ambazo tutakuja kuitaja biidhnillah. Naam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi hizi minne ametukataza jambo lolote ambalo kwamba ni la haram Muislamu kufanya. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia kwamba tusifanye maovu ndani ya miezi kama haya manne, sababu dhambi ambayo kwamba unafanya kwa miezi nyingine na dhambi ambayo kwamba unafanya kwa hizi miezi mitukufu ni tofauti, na thawabu na amal, vitendo ambaye ya ibada unafanya katika miezi mingine ina thawabu yake, lakini vitendo ambao unaifanya katika miezi haya tukufu ina thawabu maradufu, ina thawabu mingi zaidi. Allah Subhanahu wa ta'ala fala tadlimu fihinna, ndani ya haya miezi, anfusakum, nafsi zenu, msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi, kwa kufanya dhulma, kwa kufanya ovu yoyote msiifanye. Anasema katika miezi kama haya minne. Sura ya 9 aya 36. Hadithi inasimuliwa na Abi Bakra radhiyallahu anhu an nabi sallam annahu qala, Mtume anasema inna zamana qad istadara ka hayati yawmi khalaqa Allahu samawati wal ard, zama na nyakati zimerudi namna ilivyokuwa wakati ambaye kwamba Allah ameiumba mbingu na ardhi. Aje ya Rasulullah, akasema as-sanatu, miaka 12 shahran, miaka ni miezi 12. Minha, katika haya miezi 12, arba'atun hurum, ni kuna miezi minne mitukufu. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu zinafuatana, ambaye ilikuwa ni Dhilqa'da tulipita, Dhilhijja tuko ndani tunamalizia leo ama kesho, Al-Muharram ambaye ni kesho kutwa au ni kesho ambaye inaanza. Miezi mitatu zinafuatana. Ya nne wa Rajabu Mudhar, ni Rajab ambaye kwamba Mtume ametuambia alladhi baina Jamadai wa Shaaban, ambaye iko katikati ya Jimadi mbili na Shaaban. Kabla ya Ramadhan ni Shaaban na kabla ya Shaaban ni Rajab. Hiyo miezi ni miezi ambayo kwamba tukufu, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam tutajia ya kwamba Waislamu wasifanye ovu na maasi ndani yake, sababu haya miezi mitukufu ina mazuri yake, ina khairati zake. Hayo khairati ufaidike nayo, ovu pia uyasimamishe wala usifanye. Hadithi ni muttafaq. Ikhwata al-iman, Abi Dharr radhiallahu anhu wa ardahu, sahaba mtukufu, akauliza Mtume sallam, amal ambaye ni bora Muislamu anaweza fanya katika haya masiku ambaye kwamba ya Muharram. Naam, Mtume akaulizwa, an Abi Dharr radhiallahu anhu akasema, sa'altu an-nabiyya, nimeuliza Mtume mimi mwenyewe sallam, ayu layli khairun, katika haya masiku ambaye Mwenyezi Mungu ameziumba kwa mwaka masiku 360 na zaidi, haya masiku ambayo Mwenyezi Mungu ameziumba, usiku gani ni bora kuliko mausiku zote? Ona masahaba ya Mtume sallam wako na hamu ya kuingia janna, ama hamu ya kutafuta mambo ambayo yawaingiza janna. Masahaba ridwanullahi alaihim, utawaona masahaba wote wako na maswali tofauti tofauti. Kama umezingatia kutoka tumeanza makhutuba zetu, huyu msahaba anauliza Mtume kitu fulani, huyu mwingine anauliza Mtume kitu fulani, na wote Mtume sallam anawajibu la kulingana na maswali yao. Na ukiwaangalia wote wanauliza Mtume nini ya Rasulullah inaweza kutuingizia janna na nini yaweza kutuepusha na moto wa jahannam, wal iyad billah.
Idhan huyu msahaba anauliza katika hii miaka, masiku ya miaka, usiku gani ambaye ni bora ya Rasulullah, ambaye mimi naweza angalia hiyo siku nijiandae, nikae, nimwabudu Allah tabaraka wa taala na nifanye vitendo ambazo kwamba ni bora. Qala, Mtume akamwambia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khairul layli. Naam, Mtume akaambia bora, yani katika masiku usiku bora ni jaufahu, ni katikati wake, ni kila siku, every night. Lakini wakati bora katika usiku ni katikati, kuanzia saa 8 sasa, kuanzia saa 8 ni katikati. Na hata kuna mahadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetuwekea wazi ya kwamba katikati ya usiku inaweza anza saa 6 usiku, saa 6 usiku na kuendelea. Kwa hivyo you choose saa 6, saa 7, saa 8, saa yoyote. Lakini jua Mtume amesema ya kwamba ikifika katikati ya usiku, jaufa laili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku anatarmuka mbingu hii ya dunia akiwauliza waja wake, nani ana swali aniulize nimpe, nani ana madhambi aniombe samaha nimsamehe. Allah anauliza waja wake kila siku, wakati waja wake wote wamelala. 90% of them, 99% of them wamelala, hawana habari na mwito ya Allah. Mwenyezi Mungu ako hii mbingu ya dunia, anataka waja wake wasamehewe, anataka waja wake wapewe mashida zao itatuliwe, lakini wanadamu ambao wako na shida machungu zima, shida yako hata umeshinda kuibeba, lakini umeshindwa kuikabidhi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ya Rabbi, mimi ndo nina mashida yote. Ya Rabbi, nini ndo nina madhambi mingi. Ya Rabbi, mimi ndio hivi na hivi. Ya Rabbi, nimeamuka. Ya Rabbi, niko huyu na kuomba. Inatakikana Muislamu aamuke usiku alilie Allah tabaraka wa taala, lakini wewe shida zako unazilala nayo, asubuhi unaamukia wanadamu. Asubuhi ndio unaamukia wanadamu, unaenda kuibelekea wanadamu ili watatue, na wakati binadamu hawezi tatua shida yoyote. Idhan ikhwatal iman, kabla kwenda binadamu ni sunna, hamna shida, lakini kwanza anza na Allah tabaraka wa taala. Amka usali raka mbili katikati ya usiku, uombe Mwenyezi Mungu, alafu asubuhi unaweza enda kwa mtu wa kwanza atatue shida yako. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala akitaka kukusaidia anatuma moja katika waja wake. Umewahi sikia kuna watu malaika wamekuja kumsaidia, wana mpaka uhusiano yao na Allah tabaraka wa taala imekuwa tight, imekuwa tight, imekuwa sawasawa, imekuwa imara, mpaka Mwenyezi Mungu wakati wako na shida anatumia malaika wake kwa sura ya wanadamu, malaika wanamsaidia. Mwaisikia iko na ni kitu reality, ni kitu ukweli kabisa. Moja ya haya, kuna msichana ambaye alikuwa anafunga, ambaye alikuwa sala zake za fardh anasali, ambaye msichana salatul layl anasali. Siku moja kaenda madrasa. Alipoenda madrasa, kuna vijana ambao kwamba ni wakora, wamemuingiza macho huyu msichana. Amesema huyu msichana huyu, hawa wasichana wote tumewapitia bana, huyu lakini anajikaza sana. Huyu msichana lazima leo tumuonyeshe hodari yetu vile sisi tuko powerful. Vijana wakakomboa gari, wakatai msichana wakati anatoka madrasa, wakambeba yeye, wakambeba, wakaenda nao misituni, akafunga mdomo, akaenda nao misituni. Na msichana amefunga, leo ni siku yake ya kufunga, amefunga saum. Wanaenda nao mpaka yani wamepotea kwa macho ya watu, wako ndani ya misituni, wakamfungulia, wakamtupa hapo nje. Ni vijana wanne ambao wamejaajaa, wako na nguvu zaidi. Wakasema leo heshima yake tutaimalizia hapa. Wakati walipomfungua mdomo, kitu ya kwanza ametamka, jamani nipeni maji, jamani mi nimefunga leo, nipeni maji. Hofu hamna, because anajua Allah tabaraka wa taala kona yeye. Jamani mi nataka maji. Wakasema tukupe pombe, because tumebeba tu mapombe chupa zake, hatujabeba maji, tukupatia pombe. Wakamkejeli. Msichana ametamka maneno moja, Allahumma kfinihim bima shi't, Allahumma kfinihim bima shi't, Allahumma kfinihim bima shi't. Mwenyezi Mungu, ya Rab, unihifadhi hawa vijana kwa chochote utakachojua wewe ya Rab, mambo yoyote ambayo kwamba unataka unihifadhi nayo. Punde tu kuna gari inakuja, gari, Allahu Akbar, Gari inakuja, gari imekuja ikazunguka raundi ya kwanza, raundi ya pili ikasimama. Wanaume wawili ambao subhanallah warefu wameshuka, wawili tu. Na msichana akiwaangalia anakaa ni baba yake ni ndugu yake, baba yake na ndugu yake, sura inafanana, baba ya msichana na ndugu ya msichana. Wakashuka wakawapiga vijana kwanza vizuri, waliwalalisha chini. Akaambia msichana, msichana akaanza kulia, akasema tunajua shida yako yote, usijali, twende baba, mamako ako na wasiwasi sana na wewe, sababu ile muda ambaye unafaa kufika nyumbani imepita. Mama ako na wasiwasi, twende. Wakamweka kwa gari, wakaweka kwa mlango ya nyumba, wakasema yeye, msichana yangu ingia, sisi na ndugu yako tunafika hapa tunarudi. Msichana akaingizwa kwa nyumba, akakimbia kwa mamake akamhag, akaketi akakunywa maji, akakaa kidogo tu, mama yake akamuuliza umetoka wapi? Akasema simama, baba yangu na ndugu yangu ndio wamenileta, na wakaenda. Na hata hakutaka msichana kumbabaisha mamake, amekidnapiwa, yani amechukuliwa. Mama anasema si babako ako huyo, ako ndani ya room yake na ndugu yako ako hapa tu. Allahu akbar! Msichana ameshangaa, sasa hawa wenye wamenileta ni kina nani? Hawa ambao wamenileta ni kina nani? Kakumbuka maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba kuna malaika wa Allah tabaraka wa taala wakati uko na haja wako na wewe. Akasema wallahi, kama baba yangu ako nyumbani na bado ndugu yangu pia ako nyumbani, hawa si watu wengine, basi hawa ni malaika wa Allah tabaraka wa taala. Idhan ikhwata al-iman, ni mzuri sana Muislamu afaidike na muda wake, afaidike na masiku zake hizi ambazo kwamba zitakazokuja, ili Allah tabaraka wa taala aweke kumpatia ulinzi wa kutosha. Idhan ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akauliza huyu msahaba, masiku bora katika usiku ni masiku gani? Akasema ni katikati ya usiku. Na akasema na katika mamiezi ya Rasulullah, miezi gani ni bora? Qala, Mtume akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa afdalul ashhuri shahrullahi almuharram, miezi bora katika mamiezi haya ni mwezi wa Mwenyezi Mungu ambaye nyinyi munaita shahrullahi almuharram, munaita Muharram. Rawahu an-Nisai, hadithi ni hadithi ambayo kwamba ni sahih. Ikhwata al-iman, katika miezi hii ambayo kwamba ni ya Muharram, vita ni haram, vita ni haram, isipokuwa mtu akikukosea tu inaweza lipishwa kisasi. Katika miezi haya ambayo kwamba mitukufu ndani yake, basi haikubaliwi Muislamu apige vita. Muislamu hatakikani kutukana ndani yake. Muislamu hatakani kufanya vitu ambazo kwamba ni viovu ndani yake. Kwa hivyo katika miezi kama haya Allah tabaraka wa taala amekataa Muislamu kufanya vitendo mbaya. Allah akasema faman i'tada alaikum, mtu akivuka mpaka kwako akakuharibia vitu, akakupiga, akufanya jambo lolote, faman i'tada alaikum, mtu yeyote akiwafanyia wabaya, fa'tadu alayhi, mlipisheni yeye, bimithli ma'tada alaikum, ile mfano ambayo kwamba amekufanya usizidishe. Amekuslap, wewe pia unamslap au unamsamehe. Lakini mtu amekupiga kofi, wewe pia unamuingiza kofi na teke, hiyo umevuka mpaka, ni haramu, sababu wewe ndio sasa uko na dhambi, umelipisha tena ukazidisha. Kwa hivyo ikhwatal iman, Allah subhanahu wa ta'ala amekubali ya kwamba hakuna vita ndani yake, lakini qisas iko, na qisas ni mambo ambayo kwamba ni mengi sana, ni katika sura ya pili aya 194. Fa idha nsalakha al-ashhurul hurum, miezi haya mitukufu ikimalizika, angalia ndani yake vita ni haram, lakini Allah akamwambia mtume wake fa idha nsalakha al-ashhurul hurum, hizi miezi mitukufu zikimalizika, faqtulul mushrikina, piganeni na wakafiri, washirikina, hawa watu ambao kwamba wamewadhulumu, hawa watu ambao kwamba wamewaadhibu. Lakini angalia wasahaba wanateswa, mtume amekimya. Wasahaba wanaadhibiwa, mtume amenyamaza. Wasahaba wamefungwa, mtume amenyamaza. Wasahaba ridwanullahi alaihim wakafanyiwa adhabu tofauti tofauti, mtume amenyamaza. Sababu watu wako katika miezi ambazo kwamba ni takatifu, miezi ambazo kwamba ni mzuri, miezi ambayo kwamba imeharamishwa vita ndani yake. Lakini ilipomalizika mtume akaamrishwa miezi mitukufu ikimalizika piganeni na hawa. Idhan ikhwatal iman, hii inamaanisha kwamba vita ni haram Katika miezi ambazo kwamba ni mitukufu kama haya ambazo tumezitaja katika sura ya 9 aya ya 5. Ayuha almuslimun, kufunga katika miezi kama hii. Abi Hurairah radhiallahu anhu simulia anna nabii sallallahu alayhi wasallam afdalu siyami ba'da shahri Ramadan, kufunga ambaye kwamba ni bora baada ya Ramadhan, shahrullahi allati tad'unahu Muharram, ni Waislamu kufunga miezi ambaye kwamba inajulikana kama Muharram, ama Waislamu wanaita Muharram. Wa afdalu sala, na sala bora baada alfarida, baada ya sala tano ya wajib, qiyam al-layl, ni Muislamu kusimama usiku mbele ya Mola wake kufanya ibada ya sala ambaye kwamba ni ya usiku. Hadithi anasimuliwa na Muslim. Fungo wa shahrullahi Muharram ni bora. Je, inafungwa miezi yote ama kuna siku maalum ambayo kwamba inafungwa? Aisha radhiallahu anha qalat, anasema ma raaitu, sijaona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala, akamaliza siyama shahrin qat, somu ya mwezi moja mtume kumaliza sijawahi ona isipokuwa illa Ramadhan, isipokuwa Ramadhan. Miezi ambayo kuanzia siku yake ya kwanza hadi ya mwisho inafungwa, sijaona mtume akifanya hivyo ila isipokuwa Ramadhan. Wa ma raaituhu, wala sijaona fi shahrin, katika mwezi akthara minhu siyaman, ambaye mtume anafunga zaidi kuliko fi Sha'bana, kuliko Sha'ban. Rawahu Muslim. Je, itakuwaje sasa somu ya siku ya Ashura itakuwaje? Somu ya siku ya Ashura iko mara mbili. Wakati ya Makka Mtume sallam alifunga, na wakati ameenda Madina pia Mtume amefunga sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa Makka Mtume sallam, Quraysh walikuwa wanafunga because walikuwa wakitukuza hiyo siku, na Mtume alikuwa akifunga, lakini hajaamrisha masahaba ridwanullahi alaihim, alikuwa akifanya ibada kivyake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini alipoenda Madina ndio Mtume sallam alifunga. Kivipi? Hii siku ya Ashura kwanza ni siku gani? Siku ya Ashura, kuna siku ambayo kwamba inaitwa Ashura, siku ya 10 katika miezi mitukufu ya Muharram. Hii siku ni siku ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amepatia ushindi Nabii Musa alayhi salatu wassalam, na akagharikisha Firaun na watu wake. Mwenyezi Mungu akawapatia utukufu na ushindi Musa na watu wake, na akagharikisha na maji Firaun na watu wake. Na Musa alayhi salatu wassalam akafunga kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akafunga alayhi salatu wassalam akiwa Makka kwa kumuiga Nabii Musa alayhi salam. Akiwa Madina pia alifunga, alikuwa anataka kukhalifu sehemu nyingine, tutakuja kuona. Naam, ya kwanza Ibn Abbas radhiallahu anhu qala, anasema qadima an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-Madina, Mtume akakuja Madina. Fawajada, akawapata alyahuda, hawa mayahudi ya Madina, yasumuna yawm Ashura, wakifunga siku ya 10 ya hii mwezi ambaye itaanza kesho au kesho kutwa. Fasuilu, akaulizwa an dhalika, Mayahudi nyinyi kwa nini mnafunga hii siku ambayo kwamba ni ya Ashura? Akaulizwa. Faqalu, wakasema hadha, hii siku alyawma alladhi adhhara Allahu fihi Musa, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amempa Musa ushindi wa Banu Israil, vile vile na Banu Israil watu wake, ala Fir'auna, juu ya Fir'aun. Fanahnu, Wayahudi wakasema sisi nasumu, tunafunga ta'dhima Allah, si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tunafunga kwa ajili ya kutukusa hii siku. Inamaanisha ni sherehe yao, inamaanisha ni sherehe yao ambayo kwamba wanafunga. Faqala Rasulullah, Mtume akasema sallam, nahnu, hakika sisi Waislamu, aula, sisi ndo tunawashinda nyinyi, bi Musa, kwa kupenda Musa, sisi ndo tunawashinda nyinyi kwa kumuiga Musa alayhi salatu wassalam. Naam, Mtume akafunga, fa amara bisiyamihi, na akaamrisha Mtume sallam, akaamrisha masahaba ridwanullahi alaihim kufunga siku kama hiyo. Ikhwata al-iman, saumu yaum Ashura, je, ni wajibu ama si wajib? Si wajib, ni sunna. Inasimuliwa hadith Muslim ambaye amesimulia anasema Mtume sallam, inna yauma Ashura, hakika siku kama hii ya 10 ambaye iko ndani ya Muharram, min ayamillah, ni miongoni ya masiku ya Mwenyezi Mungu, ni kama haya masiku ambayo kwamba ingine ya kawaida. Faman shaa, atakayetaka samahu, anafunga, wa man shaa, na atakayetaka tarakahu, anawacha. Hadithi ni hadithi ambayo ni sahihi. Na kama umefunga utapata thawabu gani? Isikupite, kuangalia sana. Abi Qatada anasema suila an-nabiy, Mtume aliulizwa sallallahu alayhi wasallama an saumi yaumi Ashura, kufunga katika siku ya 10 Ya hii mwezi ambaye ni ya Muharram. Mtume akaulizwa alayhi salatu wassalam, itakuwaje? Qala, Mtume akasema, ahtasibu ala Allah, najihisabia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yukaffira as-sana allati qabla, afutie umma wangu dhambi ya miaka iliyopita. Kwa hivyo ni somo ya siku moja ambaye ni siku ya 10 ya Muharram. Muislamu akifunga siku kama hiyo moja anafutiwa dhambi ya miaka moja, anafutiwa dhambi ya miaka moja. Kwa hivyo akhi al-karim, uangalie leo usiku vizuri, uliza Waislamu miezi ikiandama, ujihisabie kuanzia leo usiku, yani kuanzia kesho tarehe 1 ambaye kwamba ni ya mwezi ya Muharram, tarehe 31 ya hii mwezi ambaye kwamba ni mwezi wa 8. Kwa hivyo ikhwatal iman, ujihisabie baadaye, inaweza kuwa ni tarehe 9, tarehe 9 ndio inaweza fungwa ama tarehe 8 ya mwezi ambaye kwamba ya Septemba. Kwa hivyo Muislamu ajiwekee kalenda, aangalie kalenda ya Kiislamu vizuri ili siku kama hiyo isimpite insha Allahu Taala. Hiyo siku ni siku ambayo kwamba Wayahudi wanafunga. Je, Mtume alifanyaje alayhi salatu wassalam? Hadithi hiyo inasimuliwa na Muslim. Hadithi ya pili, ikhwatal iman, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, la in baqitu, nikiishi, hiyo mwaka yake ya mwisho Mtume asema mimi nikiishi ila alqabili, mwaka ujao, nikiishi hadi mwaka ujao, la sumanna tasi'a, nitafunga siku ya 9. Lakini Mtume hajafika hiyo mwaka, alikufa kabla hajafika kutimizia ndoto yake, kutimizia ahadi yake, amekufa. Kwa hivyo Waislamu wanatakikana kwa kukhalifu Mayahudi, unaweza funga siku ya 9 na 10, 9 na 10, na kama umeshindikana funga siku ya 10 peke yake. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li shanihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi, amma ba'du, ayuha almuslimun, ikhwata aliman. Faida ambayo kwamba leo tunapata ya kwanza, tumejua ya kwamba hii mwezi ambayo kwamba inakuja ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Faida ya pili, ikhwata aliman, ni mwezi ambaye ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kumpa ushindi Nabii Musa alayhi salatu wassalam na kuangamiza Firaun la'natullahi alayhi. Ayuha almuslimun, kuna mambo mawili watu wanafanya katika miezi kama hii ambaye ya Muharram, ambaye ni bid'a, mambo ambaye kwamba ya haram, ambaye sambulio mbili ya watu wanafanya, haimo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haimo katika sunna ya Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Sambuli moja ya watu wanafanya kusherehekea kama Eid, kufurahi, kupika chakula, kutoa masadaka, yani vitu kama hivi ambao kwamba wanafanya ni haram. Na kuna baadhi ya watu, baadhi ya Waislamu ambao misikiti kubwa kubwa zingine wanafanya vitu kama hizo. Siku hiyo ya 10 wanachinja mambuzi, wanaita watu, wanasherehekea, wanakula, wanafurahi. Hiyo ni haram kabisa, ni haram katika dini ya Kiislamu. Kikundi ya pili ni kikundi ambayo kwamba ni ya Shia. Hawa wanaonyesha furaha na kusherehekea, hawa pia wanahuzunika ya kwamba siku kama hiyo ya 10 ambaye kwamba ni Ashura aliuliwa msahaba mtukufu ambaye ni Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda. Utapata katika maruninga, katika Al Jazeera, katika Al Arabiya, katika media tofauti tofauti, katika ma Facebook ya kwamba watu siku kama hiyo wanakuwa na huzuni, wanajipiga uso, wanajipiga mgongo, wanajiumiza, wanajikatakata, na hiyo pia ni haram, hiyo pia ni haram. Sababu hata hawa wenye wanafanya hivyo wao wenyewe ndio waliua Hussein radhiallahu anhu arda. Hawa wenye wanajipiga, wenye wanajiumiza, Wenye wengine wanajipiga mapanga hadi kifo, wenyewe ndani yao tu ndio waliua Hussein radhiallahu anhu warda. Na katika vitabu yao imeandikwa. Pamoja na hiyo, kuna vitu zingine ambazo kwamba mtu anaona lakini anajifunga macho, anaona lakini anajifunga macho ili aibu isiwarudie. Na wale wa baba na mababu waliokufa wanajua, lakini vijana na wasichana na wamama wametoka nyuma hawana habari, wameona tu hii dini ndiyo watu yao walikuwa wakiishi juu yake, basi wanasema inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Kwa hivyo wanasema hii ndio babu yetu na mababa yetu walikuwa wakifanya, sisi pia tunawaiga tu. Sheikh, ukisikia aya ya Allah, narefusha kwa sababu ya mvua, sababu hakuna mahali tunaenda. Ikhwata al-iman, ukisikia aya ya Allah na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, usiwahi seme ya kwamba ati baba yangu na babu yangu ndio walikuwa wakifanya hivi. Baba yako ako na amali yake na babu yetu wako na amali zao. Je, wewe uko kufanya nini? Wale hawataulizwa kenye wewe unafanya na wewe hautaulizwa kenye wao wamefanya, sababu kila mmoja na amali yake. Je, wewe katika kitabu ya Allah umeiona wapi hii kitu? Wacha mambo ya babu, wacha mambo ya baba. Wewe katika kitabu ya Mwenyezi Mungu, katika sura ya kwanza Al-Fatiha Al-Baqara hadi ukuje surati An-Nas, umeiandikwa wapi hiyo mambo umefanya? Ya kwanza. Ya pili, katika mahadithi ya Mtume sallam umeisikilia wapi hii mambo ambayo kwamba unafanya? Hii ndio maswali ambayo utaulizwa na Waislamu, lakini zaidi utaulizwa na Allah siku ambayo kwamba utakutana nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikhwatal iman, mambo yoyote ambayo kwamba tunaitenda tuitende kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, iwe ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au unafanya kwa sababu ya kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khutba yetu ya leo nitaimalizia hapa. Wa ala hadha sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi biqawli inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din waj'alna aminina mutma'inina ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Ya hayy ya qayyum birahmatika nastaghith, ya hayy ya qayyum birahmatika nastaghith. Aslih lana sha'nana kullah, aslih lana sha'nana kullah, wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain, wa aqimis salah.
الله يا الله، الله يا